Isiwe na mtu ambaye ananijua. Na nikaondoka asubuhi, nikaambia mama sasa nimeenda kwa Catholic na hiyo maneno, kwa sababu ya injili ile tunahubiri hapa. Sasa nikaenda kwa Catholic, nikapanga line, na nikafurahi, nikaona Mungu amecooperate vizuri. Hakuna mtu aliniona kwa barabara. Hata wakati niliingia hapo compound ya Catholic, hata wale nilikaa hapo nilikuwa nawaambia please nisonga sogee. Wananiambia wewe hatuwezi kutoshea, hawanijui. Sasa tukapanga line, tukasonga songa, nikabakisha mtu mmoja, nikaanza kusifu nikiambia Bwana thank you. Asante Bwana kwa kunifisha. Halafu nikaona yule mjuaji wa kwetu kanisani, nikaona ametokea. Niĩ ndiamenyire aumire kũ ũcio mũndũ nginya ũmũthĩ. Ninamuulizanga ulitokea wapi, maana leo ni mhubiri wa Nairobi. Aumirire. Sasa nikaangalia chini kabisa na nikafanya kichwa hivi. Akakuja akanigonga hivi. Ai pastor. Na huyo akijua jambo kanisa limejua. Ay, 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 ay. Akaniambia kaiwe haha. Akijira reke njĩte mũtumia wakwa na ashiriki angĩ mena haha. So baada ya muda kidogo tulikuwa washirika walikuwa 20 something, na mimi hapo nimebakisha mtu mmoja na amekaa sana yule. Ona ndahoyaga Ngai mumagie na ihenya, alikaa sana mpaka wote wakakuja wakanisalimia, tukatoleana ushuhuda wote unajua lazima niwaambie ni wapi. Mama mwingine alikuwa na mtoto akaniambia, he, kwa nini ũratũhingũrĩra rĩu tũthiaga thibitarĩ? Sasa nashindwa mimi nitafanya nini? Niliaibishwa hapa. Alafu nikaingia kwa sisters hata walinimalizia haraka, nikauma pamba nikatoka. Jumapili wadada wananichekesha bure tu nikisimama hapa, maana nitasema nini sasa? Ndio Bwana aliniambia pamoja na kupeana kipawa cha uponyaji, nilipeana hekima ya kuponya wanadamu kwa madaktari. Na wewe uliegemea pande moja ukasahau kuna daktari. Giraga ine da balance. Kwa hivyo hata leo, hata kama tunaponya kansa na corona na nini, bado tunajua kuna mwanadamu hatuwezi kuponya, lazima aende kwa medical attention. Na Yesu mwenyewe akasema wagonjwa wanahitaji daktari. Niguo gire Yesu. Si Yesu alisema it is the sick that need a doctor. Yes. Na yeye mwenyewe alikuwa anaponya, mbona akasema daktari? Kwa hivyo kuna mwanadamu ukicheza naye kanisani atakufa na maombi. Lazima upime kama huyu ni wale wa kuwekewa dawa nyingi anapona. Na kuna mwingine ukimwambia kunywe dawa afadhali apone akufe. Huyo ni wa maombi ya pastor, kuwekelewa tu mkono anapona. Na kwa hivyo usijidai ukiponya mtu, ni imani yake imemponya. Haleluya. I hope hamujachoka. Mimi ni mtu wa maneno mengi. Saa hii sasa ndio nimebakisha kuota, nimefikisha kuota. Mko na atia? Kuota. Delegated authority sasa, kwa hivyo ni kuchagua mtu na number one, mtu iko na sifa njema. Sio unachagua mtu wakati umemuinua hapa, umemwekelea mikono, kunatokea mtoto hapa anafanana na yeye. Nilifanya hiyo makosa hapa town. Kuna ndugu niliona mzuri sana na deacon. Awe anasimamia kanisa letu, anafanya kazi zote za huduma, na nikasomea watu First Timothy mahali panasema habari ya the deacon, who is a deacon, na nikasema na hii kanisa mnaona kama kuna deacon? Nikasema inueni mkono, watu wakasema hakuna. Nikawaambia nyinyi hamujafunuliwa. Fulani simama. Watu wale hawamjui wakapiga makofi, wengine wakasema mm. Lakini nikawachida, nikasema ndio deacon mpya huyu, imetoka heaven, haijatoka kwa watu. Kai. Saada hii ingine nimeona deacon wetu amesimama hapa akisalimia watu, alisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, akanyamaza, akaangalia mahali pamoja. Nikashindwa kayarwara na microphone ngithima maitho make haria marorete, ngiona twana tuhana take, nikaona watoto wanafanana na yeye jicho kwa jicho, kwaja haha hapa wanafanana kabisa. Kai. Ndio niliuliza mjuaji niki kirathi haha, akaniambia Twana tũu nĩ twake, nĩ gũkwĩra atakwĩraga nĩ arĩ twana. Ona mũtumia e thutha, ndĩreciria aikarĩte o hau thutha. Sasa siku take time kuangalia sifa njema. Niliangalia mambo mawili, ni iko na hekima na ako na Holy Spirit, lakini sikuangalia sifa yake. Nilikuta ya kwamba sifa kati ya wanawake si mzuri. Kuna watu wamejaa roho mpaka wanaruka ruka hivi vile iko nyingi, lakini ukiuliza kina mama, mtu ameokoka? Hakuna, hakuna, ni shaitani. Uliza mke wake. Hata kuna watu wananiambiaga ni prophet, alafu unauliza mkewe, mke wake anakuambia sasa ni prophet na aranumire. Mutumia agathuna nguo haha ũguo, rora ũrĩa aranumire. Nyokoria prophet niwe ũrarumire. Ah, pastor, macio nĩ maũndũ ma shaitani. Kai. So unaweza kuchagua mtu kwa sababu ako tena na sifa njema. Kule andũ me ngumo njega. Mpaka mke wake anasema huyu ni mtumishi wa Mungu, sifa njema. Tena ni mtu mwenye hekima, hata amechaguliwa kwa bodi ya shule, amechaguliwa wapi, lakini hajajazwa roho. Kama ni mtu mzuri, kwa nini roho imekataa kukuja juu yake? Kwa hivyo ukiona mtu ni mwega, ukiona mtu ni mzuri, lakini roho ya Mungu imekataa kukuja juu yake, wachana naye toka ajazwe. Maana nimeona kulingana na vile nimehubiri siku nyingi, nimeona ukilete mtu hapa umchague awe kiongozi, hajazagwi roho tena. Mundu ari gutongoria andu mena roho na ndari ndaihuraga ringi. Maana sasa amekuwa mkubwa na hana roho, anaona roho ni ya hawa, yeye anakafiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine tunachagua leadership kwa sababu amekuletea 100,000. Ngai andeithia kabahasha gaka ngũrehere. Nakwambia unaenda nyumbani 1 2 3 4 97 98 99 1. Kai kai kai, andũ nĩ mahutirio ĩ. Sasa na wewe unasahau Biblia, unamwambia Ngai arandeithia turute wĩra hamwe. Bwana anasaidia tufanye kazi pamoja. We ucio niwe ũgakũrĩa, wachana naye. Kondoo ikitoa maziwa sana, hauwezi kuiambia ilale kwa bedroom yako siku hiyo. Ati wathi kumĩkama harĩa irute ndoo ithatũ mĩrĩ ũmũthĩ tũkũrara nawe nyũmba gwakwa. Nĩ ĩrare nja akĩrĩ mbũri. Ama nyinyi mnaonaje? Ukienda kukamua ng'ombe yako itoe ndoo 5 za maziwa, ni vizuri ilale nyumbani, table room. Ĩkũrara nja ona yaruta 5. So kondoo ya Bwana ikitoa maziwa nyingi, wacha kuingiza kwa kazi, isuguse kama ni qualified. Kama kule Nairobi kuna kuanga na challenges nyingi kwa sababu kuna watu wengi international wako na pesa nyingi. Mtu anaweza kukuja na kupatia 20 million ya kanisa. 20 million ukiwa naye kwa nyumba, kichwa kinaenda hivi peke yake. Na unaanza kuona atakuwa your chief advisor. Atakuwa my personal secretary. Kama hajajazwa, hakuna siku nyingine atajazwa. You have made a mistake. Kwa hivyo mtu kama ako na sifa njema, amejazwa roho, ako na hekima, achaguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachungaji, wakati inafika kwa delegating the work of God, mimi ningeadvise kama mchungaji, mke wako usimpatie kazi ya shiarede wa wamama. Mke wako ni mkubwa kama wewe, hawezi kuwa na kakudi, anatakiwa muwe na yeye katika ofisi kuu. Lakini ukimpatia hiyo ofisi, siku ile wanawake watacomplain juu yake, ni kuigatoka igataka no geka atia mutumia wako. Kwa sababu wanawake wanaweza kumletea shida. Wanawake watakaa na yeye waone udhaifu yake na strength yake, wakuje waripoti kwa pa mke wako alifanya. Sasa utafukuza mama. Usiigise mke wako kwa mahali ambapo atajaribiwa na ateswe na kondoo. Mweke hapa na umfundishe uliitwaje. Unajua kuna watu hamujafundisha mke wako uliitwaje, anafanya na guesswork. Kaa chini umwambie uliitwa ufanye nini.
Kazi ya Mungu hii unafanya inaenda. Biblia inasema andika maono yako kwa namba kubwa isomeke. Sasa mke wako hasomi kitu. Anafanya na guesswork. Ama unamwambia kazi yako ni kunipikia. Na hakuna mwanamke ambaye kazi yake ni kupika. In fact kazi ya kupika ilikuwa yetu, tukapewa msaidizi. Kazi yote ni yetu, ni msaidizi tulipewa. Ona kuruga nĩ ithuĩ. Nĩ kũheo twaheirwo mũteithia. Sitaki muharibike ati museme wazee wapike, lakini that is the original idea ya Mungu. Adam alijipea chakula mwenyewe, hakuna mtu alimtafutia. Akapewa mtu wa kumsaidia, sasa akamsaidia na chakula. Lakini alikuwa nakula. Bwana Yesu asifiwe. So mke wako unakaa chini unamwambia kwa nini unafunga kula chakula? Sio unastukia tu mama amepika chakula hapa, ameweka kashubari, amekakoroga hapa. Alafu anakuangalia na kuambia sasa karibu chakula. Unamwambia I'm sorry, leo nilikuwa fasting. Sasa hiyo ni fujo. Hiyo inaitwa kushokosana. Ni kushokosa mwanamke. Unawezaje chakula zimepikwa masaa mengi, mama alikaa jikoni mpaka akatoka jasho akafanya hivi, alafu unamwambia uko fasting. Ni kusema hiyo ministry hautaki ahusike. Involve your wife in the ministry. Mimi niliketi chini na mke wangu nikamwambia niulize maswali yote ya ministry. Niulize niliitwaje? Niulize niliona nini? Niulize ninaenda wapi? Nikampa picha yote. Na yeye nikifikiria hajui, akaanza kuniongeza maneno ya ministry ambaye sikuwa nimeona. Kwa sababu ni nani alijua Eden kuna nyoka? Ni Adam ama ni Eve? Adam kuna mahali aliona nyoka kweli? Walikuwa wanapitana tu wanasema he, kiumbe kingine kimeumbwa na Mungu. Wanafanya. Lakini mama kuingia within 3 years walikuwa wameshaongea na nyoka na wakasema mahali watakutana. Na wakaongea na nyoka ikamwambia ni chakula umenyimwa. Angalia matunda kunaona. Na mama akachukua. Mke wako ndio anajua nyoka za kanisa yenu, wewe haujui. Mutumia niwe umenyaga hahe nyoka ithatu. No wewe urauga ni ng'ondu ciothe na kwina nyoka cigana ũna. Wewe unasema kanisa imejaa kondoo. Hawa sio watu wazuri. Na mimi siku hizo nikamwambia awachane na kazi ya hudu. Ne niĩ mwĩte. Tiwe. Niĩ ndĩmwĩte. Ndakwĩra tũirĩtu tũthibindi iria twandwarire. Niĩ ndeciragia nĩ mahoya tũkoragwo tũkĩenda. Ithuĩ tũkoragwo tũkĩenda kũhikio. Na ndĩreciria nĩ mahoya. Na ngĩtũhoera ndona tũgĩka ũguo ngĩciria rĩu nĩ deliverance. Mimi niliambia mke wangu sasa nimegundua, please tusaidiane. Ukae mahali unanona nikiombea watu wote uangalie vile wanakuwa. Mama mwingine huyu aliniambia, na mama fulani kuna kitu anafanya ukimwombea na mimi sipendi. Huyo si maombi anataka. Ngĩmwĩra nĩ ũthire mũno madam. Madam nĩ ũthire mũno. Na nikamwambia hiyo maneno tuache na usiseme tena. Madam ũcio rĩ, hiyo madam siku moja nikimuona nikiwa peke yangu, alinibusu. Amumunyire. Ihenya itheri. Ona nĩndahotire kũmenya nĩguo areka. Niĩ ndamũrutire haha gĩthũri hakwa haha. Na nĩguo ndecire, ndona kwanja ndona anjĩraga your word has touched me. Oh. Nakwambia hiyo neno umehubiri limenivuja. Mpaka ananiambia mbeca ci haha gũthiĩ kũgũra supermarket indo. Ndauga ngũne ciothe nani ngamũkĩra. Rĩu rĩa mũico ndamũkĩrire kiss. So mapasta, wacha niwaambie, hii mwanamke unaona Mungu amekupatia, ana jicho lake linaweza kuona mwanamke anataka Mungu wako na mwanamke anataka wewe. Na niamenyaga aca ũyũ ti Ngai endaga, nĩ my husband endaga. Ũyũ nake no ende ngue ahikio. Leo ni mke wako ndiye anaona hii maneno. Wewe ũngĩona, wewe wonaga andũ a Ngai, children of God, ladies, wadada, hallelujah. Lakini mke wako anaona nyoka. Wadada, ni kweli ama ni uongo? Mapastors, ukienda nyumbani, please ushukue hii maneno practically. Uliza mke wako, kanisa yetu ni nani na nani unaonanga si genuine? Kama huyu mwanamke anapenda atakwambia ni nani na nani.
Hata ndio ukimwambia siku ingine tumechagua Baba Kamau ndiye atakuwa anatuangalilia mambo ya mjengo, unasikia mke wako anakuambia Ngai ucio mutingimuheire, ukamwira nikio ndegaga gukwira ndeto cia wira wa Ngai, riu nĩwona noka kũbinga. Ah, mke wako anawajua kuliko wewe, anawajua na anajua Baba Kamau atakula nyinyi. Gwathuka ukona agitheka ukamwira riu nĩkĩ ũrathekia? Ndakwĩrire, I told you. So ni vizuri kuhusisha mke wako kwenye ministry, maana ni Yesu anasema hivyo ya kwamba mtu yoyote kama ni bishop, kama ni elder of the church, elder ni pastor, kama ni deacon wa kanisa, must have one wife. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume akiwa peke yake ni nusu, unaongezwa nusu ingine, mnakuwa one. You need her. Na kwa hivyo wanawake watolewe nyuma, waletwe wapi? Mutumia igagwo mbere, ndaigagwo harĩa shaitani cikaraga na haha thutha ya kanitha. Sijui kama mmewahi kwenda kwa kanisa hiyo yenu. Hiyo kanisa yenu. Umewahi kwenda pale nyuma kabisa, pale nyuma ya kanisa, usikie vile ilivyo. Pale nyuma ya kanisa, laini ya nyuma, watu wote ambao wanakufanyia kelele wanakaanga pale. Watu wote ambaye hawaku